Nielezee kwa ufupi eneo letu la Nane Nane pale Kabungu. Ile eneo la Nane Nane liko kijiji cha Kabungu, kata ya Kabungu, lina ukubwa wa ekari 255. Lengo mahususi ilikuwa ni kuanzisha Nane Nane ya kanda ambayo itajumuisha mikoa mitatu, kuna mkoa wa Katavi, Kigoma pamoja na Rukwa. Na kwenye lile eneo kulikuwa na miundombinu ambayo bado ipo, kuna maji, kuna umeme pamoja na barabara, japo saizi barabara zimechakaa kwa sababu shughuli hazifanyiki pale. Na kwenye taarifa ambazo nilizonazo tuna taasisi 51 ambazo zimepatiwa pale maeneo. Ukiangalia kwenye mchoro kuna taasisi 51, na hata mwaka jana kuna vibao ambavyo vilikuwa vimeelekeza pale, kuna magereza, yaani taasisi zote mbalimbali, kuna kampuni za simu, kuna halmashauri, kuna magereza pamoja na wajasiriamali wengine. Na pale kwa sasa hivi kuna Kiedo ndo wapo wameanzisha pale greenhouse kwa ajili ya kufundisha wakulima namna gani ya kuzalisha kilimo cha mboga mboga kwa kutumia kitalu nyumba. Lile eneo linaratibiwa na mkoa. Kwa taarifa ambazo zipo, walikubaliana kila halmashauri ichangie milioni 50. Halmashauri ambayo ilikuwa imemaliza ilikuwa ni Mpimbwe, wao walishamaliza kuchangia milioni 50. Na mwaka jana waheshimiwa madiwani walikuja kutembelea lile eneo kwa ajili ya kuangalia namna gani ujenzi unaweza kaendelea. Halmashauri ya Tanganyika tumechangia milioni 35, manispaa na Nsimbo na Mlele na wenyewe wameshachangia. Kwa hiyo ni eneo ambalo liko kimkakati kwa ajili ya kuanzisha Nane Nane ya kwetu. Lengo ni kusogeza huduma kwa wakulima wetu kuliko kuchukua wakulima 20 30 kuwapeleka Mbeya. Hapa ni karibu, tunaweza kuchukua zaidi ya wakulima 100 au 200 wakaja kujifunza kanuni bora za kilimo, kanuni bora za ufugaji na kanuni bora za uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula, biashara pamoja na usindikaji wa mazao.
Hapa inabidi tuazimie kwamba lini sasa hiyo timu ambayo tutaipata hapa au itapatikana baadaye ikatengeneze ndani ya muda mfupi, alafu itatupitisha hata kama sio yote kwenye vikao vya management, vikao vya kamati ya usalama, vikao na vingine, yani timu ikae ipite kwenye management iende wapi, lakini mwisho wakati tunatoka na pepa. Mwelekeo wetu sasa tutoke na pepa, hiyo timu itoke na pepa ambayo ikiwasilisha kule mkoani kwamba sisi tunafikiri, nisikilizeni vizuri hapo wataalamu, mkurugenzi nisikilize vizuri, Gaddafi. Tukienda kwenye maonesho Nane Nane Mbeya, mkoa wa Mbeya kama mkoa mwenyeji huwa wana kazi kubwa ya kufanya. Sisi tunakuta wameshayatafuna mambo yote, sio? Mnaona hivyo haya? Mkoa mwenyeji unakuta wameshatengeneza ile map. Mkienda kwenye vikao sema sisi tumepanga moja, kazi yenu inakuwa ni kuongezea tu. Maana yake nini? Maana yake sisi ambako uwanja upo, halmashauri wenyeji, wilaya wenyeji, lazima tuchakate, halafu ikija timu ya mkoa ije kujazia ama kupunguza kama tumeweka dozi kubwa. Kwa hiyo ninyi tunatengeneza timu ambayo atakana kuwa architect wa haya maonesho ya Nane Nane. Hata kama ilishafanya, kwa sababu tunapenda kwanza, sasa hivi hatuna nyumba za kudumu pale, lakini tunafikiri mabanda yapo 1 2 3, na kwa msingi huo wale ambao wanatakiwa kuleta kuweka mabanda pale, manake wataarifiwe kuanzia mtakapokuwa mmekaa na kudesign kwamba tunafikiri hawa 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 waandaliwe, yatakuwepo mabanda kadhaa, yatakuwepo huyu, atakuwepo huyu, labda na ziada itakuwa hapa iwapo tutakuwa tumesha overlook watu wengine. Sio kama mnaandika. Na ninyi hapa tunawapa wiki moja tu, mwe mnakuwa mmeshakaa. Kwanza hata wiki ni ndefu sana, lakini wiki moja inawatosha. Mtengeneze hiyo pepa Nane Nane. Kwa hiyo kwenye hiyo timu RUWASA lazima awemo, TARURA lazima awemo, TANESCO lazima awemo. Alafu TANESCO unategea sana kuja pale, hapo ni jirani tu kuja hapa uwemo. Mkurugenzi, timu yako, wataalamu wako wote ambao wanatakiwa kuwemo wawemo pale. Dasi kwenye ofisi yetu kule kwenye kamati ya usalama kule kwa DSO, usiku kwa TAKUKURU chukua watu, na kwa gavana mwenye eneo hilo chukua. Hiyo iwe timu kubwa ambayo Itakwenda kutengeneza, lakini FZS tuwapate kwa sababu na input pale, kwa sababu ni sisi maonesho yetu hapa ni pamoja na mazingira. We cannot speak environment sio na nini conservation wakati kuna watu wanaitwa the nature conservancy, tunakuwa tumeshawacha nje kwenye timu ya kufanya mipango ile pale. Kwa hiyo tuungane CFZS, Carbon Tanzania wanakuwemo pale, ili component ya mazingira na nini na kila kitu viwemo pale. Simemaliza na nane inaanza hapo. Nane nane oye. Nane nane oye. Sasa wakati huo kila taasisi ikatenge fedha ikaanze kufanya mipango ya kufanya reallocation. Msije kusingizia kwamba hii imekuja ghafla, hakuna cha ghafla. Tunakwenda mwezi wa 11, wa 12, reallocation.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.